À tous.
Bonsoir.
Ok. Mon nom c'est Sylvie.
Oui,
Ok. Niko na conseil, ka petit conseil concernant wa garçon.
Anaongea sawa.
Moi hii génération yetu ya leo, unaweza kutana anapenda garçon. Mais garçon atakia kuonyesha ke hakupendi. Parce que garçon iko saa mwiko.
Anaongea sa agence.
Parce que mwiko inasonga bugali za mingi sana. Mwiko haisongeli moyo. Garçon anakuwaka donc ndiza sema anapenda, ananipenda mimi, anaenda penda na rafiki yangu, haitaacha anapenda rafiki yangu tu, anapenda na mloko yangu, kisha mie ndakia jua nyuma. Asa pourquoi nye bagarçon mwezi kuwa bafidèle?
Yaga.
Parce que shie bafille tunakuwa bafidèle, tunapenda na roho moya, mais nye bagarçon ke munakia tuonesha donc hamutupendaki, jo munachaka fille akechukia garçon, anamchukia na chérie, parce que ukikia kutana problème haikwake kubafille, problème inakwaka kunyie ba garçon. Un jour mimi nakumbuka nilikuwa finaliste Goma, ilikuwaka donc mimi atapate examen d'état, bazazi yangu abakwake Goma, mimi naishi mie na kakangu na bandugu yangu. Mais un jour le garçon akaniambia, "Sylvie, unatapata diplôme, mais mie ndakudemander mariage." Nikamwambia, "Unataka nidemander mariage koma na sia maliza masomo?"
Ai micro.
Akanambia, "Mbele nikudemander mariage, il faut mina kushina wewe." Nikamwambia, "Siko mwanamke wa vile, siwezi haribisha maisha yangu nishindwe soma, niko natafuta maisha yangu ya kesho nifatane na wewe." Nikakamataka, ah no, nikakamataka après pale nikakamataka, donc tukaongea vile nikaisha, nikakamata pesa masomo paske akaniambia njo vile banata nifukuza mnyumba, pesa mamangu alinitumiaka ya masomo ilikuwaka, nikakamata nikampatia, lipa nyumba, akalipa nyumba. Sa lilipa nyumba, après une semaine, donc ilikuwa dimanche, mi naenda, mi nafika, akaniambia, "Sylvie, kuya shami." Mi nakuwa petit chanteur, nikamwambia, "No, hapana, niko naimba misa, ndakuya ae na leo petite sœur yangu atabatiziwa." Akaniambia, "Gisi petite sœur yako atabatiziwa, we maliza kule kisha utakuya." Nikafikaka pale pale. Vraiment niliregretaka sana le garçon parce que ilikuwaka déception après déception. Donc ilikuwa ile dimanche, ananiambia, "No,
Yo.
siwezi endelea tena na wewe paske ulikatalaka nipatia vitu mimi napenda."
Yesu we. Yaga.
Nikamwambia, "No, hakuna shida." Mais nilisikiaka mroho muko kitu ke nilikuwa na sentir hasa, donc sikupenda nimuonesha, nikasema tu, "Non, pas mal." Donc nikaenda. Après mi nafika donc kubarabara mwa hivi, nikakanyanga kamuti ya brochette, hii muti ya banachomamo manyama, nikakanyanga ile muti ikaingia ndani ya mugulu, ikafunjikia ndani, nikakuwa obligée baniopérer mugulu.
Stress.
Bakanioperaka mugulu, kuniopérer mugulu, donc nikamwambiaka kapiga semblant, "Non, je ne t'aime pas." Non, nikasema pas mal parce que donc hakukwaka destin ya maisha yangu.
Yasha kula makuta.
Mungu mimi naomba katanipatia destin ya maisha yangu, mais hapana wewe. Jo mimi na conseil ningipatia bagafi, tukuwe na kwa bafidèle. Fille wote unaweza kuoneshea kia na kupenda, mais we garçon utamuonesha ke ni n'importe qui, hana kitu. Yandeza bambia bagakangu, tukwe fidèle, tukwe najua betukwamo, parce que ukijua beukwamo mutafikia mbali sana.
Wow.
Mais ukikuwa garçon donc haujireconnaître, donc unapenda wenjo, donc unaonyesha fille njo makosa, mais weye haoneshe makosa yako, ile iko mapenzi. Ukikuwa garçon donc unajiconsidérer, hii ni makosa nilifanya, ndalomba msamaha. Na we fille ukiona ni makosa nilifanya, ndalomba msamaha. Conseil nitafuta ambia bakakangu, tukwe na kwa bafidèle. Merci.
Wow.
Unaona wanapiga mikono. Tena tupige, tuongeze tena mikono, tuongeze mikono.
Unza kama mjini kwa tele yoga mtu kidogo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mnaona hii kitu namna gani? Mnaiona namna gani?